Yake. Kila mmoja atatoa na atakiri. Haleluya! Maana kila goti litapigwa mbele yake na kila ulimi utakiri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni wewe ambao umeachwa, shughulika na njia zako, maana yeye amemaliza, wewe ndio uko hapa. Haleluya! Kwa hivyo nawaambia kwamba fanya kazi ya Mungu pasipo kuangalia nyuma. Fanya kazi ya Mungu ukijua ya kwamba ako mlangoni, anakuja kulipa kila mmoja na ujira wake. Haleluya! Kwa hivyo usifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu, fanya kazi ya Mungu kwa nguvu. Tumeambiwa ya kwamba alipoambiwa enda ukatoe dhabihu, hakika hakujali ni ya kwamba ni huu mmoja, alienda sawasawa. Haleluya, na akamtolea Bwana. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba alipokuwa anainua upanga, basi akaambiwa usimdhuru mwanao, maana sadaka iko pale. Haleluya. Kwa hivyo wewe, haleluya, Bwana akubariki mtumishi wa Mungu. Niko na ufunuo nimepata ya kwamba ni lazima ufunge dhabihu sawa sawa. Haleluya! Maana ukifunga dhabihu hakuna kutoa hata shilingi, itaingia kwa madhabahu mzima mzima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo our problem, hatufungi dhabihu zetu. Haleluya. Tunapoambiwa tutoe, Roho wa Bwana anakuambia toa namna hii, lakini unapofika kanisani unaanza kuhubiriwa hayo mahubiri, haujalipa school fees wewe, kwani wewe ni mjinga? Unataka kutolea askofu alipe school fees na wakati atafukuzwa. Hapo tunaacha nafasi, maana tujaifunga. Ni lazima tuifunge. Si Bwana wabariki.